Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo leo ameongeza mwezi mmoja kwa amri ya kutotoka nje usiku kwa wakazi wa kaunti ya Lamu. Hatua hii itawaruhusu maafisa wa polisi kukabiliana vyema na tatizo la usalama katika kaunti hiyo. Akizungumza afisini mwake, Kimaiyo alisema kuwa wenyeji ambao wana vibali kutoka kwa kamanda wa kaunti ndio watakaoruhusiwa kutembea wakati huo. Kwingineko, familia ya mtoto Islam Said aliyezaliwa Alhamisi iliyopita na kufanyiwa upasuaji katika hospitali kuu ya Mombasa baada ya kuzaliwa bila sehemu ya kupitishia haja kubwa amefariki dunia. Saidi alifariki usiku wa kuamkia leo alipokuwa akipokea matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi. Wazazi wa marehemu wameeleza masikitiko yao, kwani walikuwa na matumaini kuwa angepata nafuu baada ya kufanyiwa upasuaji siku ya Jumatatu. Na hatimaye mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 12 anauguza majeraha katika hospitali kuu ya Meru baada ya kushambuliwa na wenzake waliokuwa wakimlazimisha kupashwa tohara ya kitamaduni. Inadaiwa kuwa mvulana huyu ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya Kamiri, wilaya ya Tigania, alivamiwa na vijana hao nyumbani kwao. Akithibitisha kisa hicho, polisi wa eneo hilo Moses Cheyegon alisema kuwa hakuna mtu yeyote ana haki kumlazimisha mwingine kupashwa tohara na kuongeza kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayepatikana na kosa hilo. Morgan Mweke, Citizen Nipashe.